Msimamo unaendelea kuwa mkali kwa klabu ya Yanga. Wao wanachokihitaji ni pesa tu iweze kuwekwa mezani, mambo mengine yaendelee. Yaani kiasi cha shilingi milioni 226 ambacho kinamkabili rais wa TFF Tanzania Football Federation ambaye ni Wallace Karia, ambaye kwa sasa yuko kwenye mawazo ni kuangalia je, anazilipa vipi pesa hizo shilingi milioni 226 za Kitanzania. Na licha ya hivyo ni kwamba Yanga wanachokihitaji pesa hizo zikalipwa basi, yani katika swala ambalo watakuwa na amani ni kuona rais wa TFF anajiuzulu, lakini pia na viongozi wanaoonekana pia kukiuka baadhi ya vipengele katika bodi ya ligi, basi pia na wao wataishi nao kisawasawa. Kwa hiyo jambo lao na swala ambalo kwa wao wameona kabisa kwamba litawapa amani kucheza msimu unaokuja ni kuhakikisha kabisa kwamba bodi ya ligi kwa baadhi ya viongozi wanajiuzulu, lakini pia na hata rais wa TFF pia na yeye aweze kujiuzulu. Hapo ndo Yanga itakuwa na amani kuendelea kucheza ligi ya Tanzania, la sivyo hakuna kitakachoweza kuendelea. Na ndo maana hata dabi yenyewe pia Yanga wamesusa, na sio kususa bali hawachezi kabisa. Yani kitakachoweza kutokea ni kwamba endapo ikaonekana Yanga wamelipwa pesa zake, lakini pia na ikaonekana rais ameweza kujiuzuru, basi tarehe 15 Yanga atakuwa na uhuru na atakuwa na amani kucheza dabi ya Kariakoo. Sasa je, unafikiri itakuwa ni rahisi tu kwa rais wa TFF kuweza kujiuzuru ama itakuwa ni vigumu? Na mpaka muda huu dalili zinaonekana kwamba itakuwa ni vigumu kwa viongozi wa bodi ya ligi na hata pia rais wa TFF kuweza kujiuzuru haraka iwezekanavyo kama Yanga wanavyotaka. Kwa hiyo mchakato umeanza kuwa mgumu hapo, na Yanga wanachokihitaji mpaka sasa hivi wanataka pesa ambayo wao kama wao watakuwa wako radhi kucheza pia fainali ya kombe la shirikisho ambalo pia ni la CRDB, ambao nafikiri makubaliano yalikuwa tayari yameshawekwa mezani. Na kilichokuwa ni kizuri ni kwamba CRDB wao walikuwa tayari wameshatuma pesa kwa TFF, ambayo nafikiri rais wa TFF ujumbe huo na taarifa hiyo ni lazima awe nayo. Kwa hiyo kitendo cha kukaa kimya bila ya Yanga kupewa pesa zake, manake ni swala ambalo wanaona kabisa Yanga ni kama wanahujumiwa. Kwa hiyo hawawezi kucheza dabi, hawatocheza pia fainali mpaka wahakikishe madeni yote yamelipwa na wamekubaliana pia pamoja na TFF, ndipo waendelee kucheza. Na Simba wao kama wao pia wameweza kuweka pia barua kwamba endapo tarehe 15 kama Yanga hawatocheza na hawatokuwepo katika mechi hiyo, basi pia na wao wanaweka mezani barua yao kwamba hawatocheza dabi nyingine. Kwa nafikiri ni issue ambayo huenda ikaleta changamoto sana katika ligi yetu ya Tanzania na kusababisha pia mtafaruku ambao bado haujaisha mpaka hivi leo. Cha msingi tukutane kwenye upande wa comment. Ni Hatuboi Media.